Leo tulikuwa na lile neno la Luka 17 mstari wa 5 na wa 6, lakini kichwa kinachosema imani iletayo ushindi. Na tumepata nafasi ya kuwepo ibadani. Kama kuna watu wa kwenda ibadani, basi tuwakumbushe kwamba Mungu atupe imani yenye ushindi. Na katika uimbaji huu Mungu akuwezeshe vikundi vyetu vya kwaya, mnapoimba mwe na imani yenye ushindi. Waliojiandaa tunaona ni imani yenye ushindi, kwamba tumeshinda na zaidi ya kushinda. Sasa yuko anayetushindia. Kwa hiyo ni watie moyo sana waimbaji wetu watakaopanda jukwani kuimba kwa jinsi ambavyo Mungu amewaandaa. Imbeni kwa imani kwamba mnamwimbia Mungu, wala hamumwimbii mchungaji, mwinjilisti, mzee wa kanisa au walimu wenu waliowafundisha. Wote tunamwimbia Mungu na kulitukuza jina la Mungu. Tunaonyesha imani yenye ushindi kwamba baada ya nyimbo hizi basi tumeshinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ni waombe mzingatie hilo la somo la leo, maana wanafunzi walimwambia Yesu tuongezee imani. Ukiona inashuka, kiburi kinapanda, sema kiburi ondoka, ng'oka kama mkuyu, alafu Yesu niongezee imani. Ubaki na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Haya. Hakuna kivuli kikubwa sana, lakini hiki Mungu alichotupa ndo neema yake. Kwa hiyo tuyazingatie hayo, na baada ya kumaliza kuimba tuseme tu pamoja kwamba sisi ni watumwa, tumefanya lile tulilotupasa kufanya. Hakuna tutakacholipwa isipokuwa tumetangaza habari njema ya wokovu kwa watu wa Mungu. Nyimbo zetu ni elimu, nyimbo zetu ni mahubiri, nyimbo zetu ni kumtangaza Yesu. Hakuna kitu kingine kitakachosifiwa hapa. Na nyimbo zina, na mimi nawashukuru watu waliokuja kusikiliza. Nyimbo zinaondoa stress. Watu wana msongo wa mawazo hapa. Wataalamu wanasema watu wengi wana kichaa kidogo, sio kidogo, sasa hivi kimekuwa kikubwa. Kwa hiyo tuna machizi wa kutosha. Sasa kama mpata nafasi ya kuja kitapungua kidogo. Ukifika nyumbani mama kadogo atakuuliza vipi leo? Na mimi nimekutana na imani yenye ushindi. Tumeimba kule. Au baba kadogo atakuuliza vipi huko? Wewe kutana na Yesu mwenye ushindi. Kwa hiyo alisema mwinjilisti ibadani hapa Mbuyuni. Na mimi nirudie kusema kushiriki uimbaji. Nyinyi waimbaji wenyewe mkiimba mnakula starehe. Lakini sisi tunaowasikiliza, hata hapa umeona watu wakirukaruka hapa, stress zinaisha. Kirukaruka hapa umeweka shida chini, ingawa baadaye utazivaa tu ziko. Si mbaya, lakini Yesu mzuri. Basi baada ya kusema haya, niseme kwamba katika hii ibada tumesema tutatoa sadaka, tutamshukuru Mungu kwanza kwa ushindi wa kuweza kupata hizo kwaya ziimbe. Hiyo ni moja, ili Mungu akitupa neema mwakani tuongezeke ikiwezekana, si ndio jamani? Kwa hiyo tumtolee Mungu shukrani ya sadaka, tuweke agano na Mungu kwamba baada ya hapa, na mimi nawaomba waimbaji wa kwaya, baada ya hapa msiende, mtawatazama idadi yenu. Nikija kule kwenye mitaa sio mnaimba watano. Na hapa naomba niwaambie ukweli, nawakagua. Habari ya kuwa na waimbaji wa safari na sherehe, mtalipa hichi chakula kwa njia gani? Mimi nitajua. Nikija huko mtaani wakute mnaimba, tawanukudu na kuwarekodi sura zetu, tauliza fulani yuko wapi, alikuwa na nywele zimekaa upande mwingine, alikuwa kama ni wa kukodi, si mtaniambia. Mimi niwaombe baada ya uimbaji huu nendeni mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu ni wa maongezeko. Nendeni mkaongezeke, mwe wengi, ndio lengo la kuhubiri Injili. Kwa hiyo niombe kile chombo cha sadaka kiletwe, kiwekwe hapa, tuombe kwa ajili ya sadaka.
Mungu aweke agano na sisi katika nyimbo hizi ambazo tunaimba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa katika ibada hii ya siku ya tamasha la uimbaji katika usharika wetu wa Makuyuni na mtaa wa Mbuyuni, tunaweka siku ya leo katika usharika wetu wa Makuyuni na mtaa wa Mbuyuni tunalifungua rasmi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi, shangilie sana. Wamekuja kama watumbuizaji na wameshaimba ibadani, wameimba hapa, nawapongeza sana na uongozi wa mtaa mwinjilisti kwa kuona umuhimu. Wanakuja kujifunza mwakani, kazi inaendelea. Asante mratibu.
Uimbaji kijimbo pia, kwa hiyo ni tamasha hiyo, ni uhuru wetu pia. Kwa hiyo hatutafuti alama sana, japo Biblia inasema imbeni kwa ustadi.
Bwana. Enyi makabila yote, njoni tumsifu Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, kwa maana ametenda mambo makuu ya ajabu. Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, kwa maana ametenda mambo makuu ya ajabu. Kwa kinanda, kwa kinubi, tumwimbie Bwana. Kwa filimbi, tumsifu Bwana. Kwa kinanda, kwa kinubi, tumwimbie. Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu. Kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Nilikwenda kwake mara sana nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Yesu aliniita njoo kwangu kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo, duniani giza, ukinitazama nuru takung'alizia. Nilikwenda kwake mara, yeye jua Ndugu zangu, ninyi mmetolewa kwenye utukufu ule uharibikao, mkaingizwa kwenye pendo la Mungu lenye utukufu ule usioharibika. Enyi ndugu zangu, ninyi mmetolewa kwenye utukufu ule uharibikao, mkaingizwa kwenye pendo la Mungu lenye utukufu ule usioharibika. Itoeni miili yenu, itoeni iwe dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, tena takatifu ya kumpendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Itoeni miili yenu, itoeni iwe dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, tena takatifu ya kumpendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Tangu sasa ninyi sio watumwa tena, bali mmefanywa wana kwa pendo la Mungu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mkayatende mapenzi yake Kristo. Tangu sasa ninyi sio watumwa tena, bali mmefanywa wana kwa pendo la Mungu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mkayatende mapenzi yake Kristo. Itoeni miili yenu, itoeni iwe dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, tena takatifu ya kumpendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Itoeni miili yenu, itoeni iwe dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, tena takatifu ya kumpendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Kanisa la Bwana latungojea,
Waimbaji tukafanye kazi,
kanisa la Bwana latungojea,
twende washarika tukafanye kazi,
kanisa la Bwana latungojea.
jipange,
Tujipange wote mchana usiku, tuwalete kwake Bwana. Tushike mapanga tukafanye kazi katika shamba la Bwana.
jipange,
Tujipange wote mchana usiku, tuwalete kwake Bwana.
shike,
Tushike mapanga tukafanye kazi katika shamba la Bwana.
jipange,
Tujipange wote mchana usiku, tuwalete kwake Bwana.
shike,
Tushike mapanga tukafanye kazi katika shamba la Bwana.
twendeni vijana tukafanye kazi,
Kanisa la Bwana latungojea,
twendeni wa baba tukafanye kazi,
kanisa la Bwana latungojea.
twendeni wa mama
Tushike mapanga tukafanye kazi katika shamba la Bwana.
tujipange,
Tujipange Waliniita njoo duniani giza, ukinitazama nuru takung'arizia. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Fanyieni Bwana shangwe dunia yote, tumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Fanyieni Bwana shangwe dunia yote, tumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
Tarumbeta ya Bwana mara itakapolia, ile itakapopambazuka,
Na waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yanapoitwa niwepo.
Majina yanapoitwa niwepo, majina yanapoitwa niwepo,
Majina majina yanapoitwa, majina yanapoitwa niwepo. Majina
majina yanapoitwa niwepo, majina yanapoitwa niwepo, majina yanapoitwa, majina yanapoitwa niwepo,
majina majina majina
majina yanapoitwa niwepo, majina
majina yanapoitwa, majina yanapoitwa, majina yanapoitwa niwepo.
majina
Majina
majina yanapoitwa niwepo, majina yanapoitwa niwepo,
majina majina yanapoitwa, majina yanapoitwa niwepo.
majina Kwenye.
Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Nilikwenda kwake mara sana, nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Yesu aliniita njoo kwangu kuna Maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita duniani giza, ukinitazama nuru takumalizia. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Nasimama juu kileleni ili nimuone Yesu. Ninasongwa songwa na wengi bondeni. Neno ni kilele kipitacho yote, neno lako Bwana
Lipitalo yote.
uzima. Nikuone Yesu yako tu, nikuone Yesu yako tu. Nasumbuka nikitazama yote yaliyo duniani, ninasongwa songwa na wengi bondeni. Neno ni kilele kipitacho yote, neno lako Bwana
Lipitalo yote.
uzima. Nikuone kuwa na Yesu yako, nikuone kuwa na Yesu yako. Niinue Bwana nione mambo yako ya kweli tu, nisijepata kupotea duniani. Neno ni kilele kipitacho
Neno yote, neno lako Bwana lipitalo yote.
uzima. Nikuone Yesu
Nikuone penye yako tu,
nikuone Yesu.
nikuone penye yako tu.
Ile Bwana Yesu kwa ajili ya waimbaji. Karibu kwenye ibada.
Nikwambie kitu, nikwambie kitu, hawa walikuwa na huyu mwalimu muda mrefu sana. Amu Olambroi neshelde maimbisha sana vizuri.
Ulimwengu tazama, Yesu Mwokozi wako asulubiwavyo, mwenye heshima yote anayavumilia mateso tena matusi. Makosa yangu mimi yaliyo kama mchanga hayahesabiki. Ndiyo yakutiayo mateso na uchungu uliyoyavumilia. Mimi nimestahili kulipa haya yote na kufungwa sana mapigo na mateso uliyopata wewe yanitoka kwangu mimi. Umejitwika mzigo ulio mzito sana kuliko jiwe kuu. Wachukua maovu tupate kuokoka, tukae nawe daima.
Washangilieni waimbaji hao. Mungu awabariki sana. Karibu kundi linalofuata.
Zimebomolewa. Kuta za Yeriko zimebomolewa, tuimbe haleluya, zimebomolewa.
Ejiko sawa. Biblia nalo sawa na nilikuwa naambia saidia
Kuta za Yeriko zimebomolewa, tuimbe haleluya, zimebomolewa.
nachoka ivuma kwanza kaita paima
Mnara wa Babeli umebomolewa, tuimbe haleluya, umebomolewa. Kuta za Yeriko zimebomolewa, tuimbe haleluya, zimebomolewa.
yana kwaya nahomo etii duo esira vile akishinda makuyuni.
Wanitosha, wanitosha. Wema wa Yesu wanitosha, wanitosha. Wema wa Bwana wanitosha, wanitosha. Wema wa Yesu wanitosha, wanitosha. Wema wa Bwana wanitosha, wanitosha. Wema wa Yesu wanitosha, wanitosha. Wema wa Bwana wanitosha, wanitosha. Wema wa Yesu wanitosha, wanitosha. Wema wa Bwana wanitosha, wanitosha. Wema wa Yesu wanitosha, wanitosha. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote Milele. Maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya wenye haki, na wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotevu. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya wenye haki, na wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotevu.
Tunashukuru washarika, sio kazi rahisi sana, najua mmetumia gharama na kipindi chenyewe kiangazi kweli kweli, hali ya hewa ni jua na vitu kama hivyo, lakini kweli mmejiandaa. Na ile kamati ambayo tulikutana tena mara ya pili, mara ya pili ilikuwa tutoe tangazo la kuahirisha, lakini basi kamati ikagangamara, matokeo ndio haya. Hongereni sana kamati ya uimbaji chini ya idara ya misioni na uinjilisti usharika. Tunawashukuru sana kwa hatua hii, ni hatua nzuri sana. Tuna kwaya na kwaya ndio uhai wa kanisa. Kwa hiyo ile mitaa ambayo inazo kwaya, Haikushiriki uimbaji, mjitahidi mwakani tunaimba tena. Hatuwezi kuacha, tutaimba kwa sababu kuimba kuna raha. Tumepunguza stress leo, kichaa kimeshuka kidogo, kimebaki kila asilimia fulani kama pushi ya haradali. Kwa hiyo tunawaomba sana watumishi, mko hapa, ile mitaa ambayo kwa sababu moja au nyingine, tujitahidi tuimarishe kwaya zetu. Hao walioimba twendeni tukawe karibu nao, tusiwaache, lakini zile ambazo hazikuimba na kwaya zipo, tujitahidi mwakani ikiwezekana mitaa yote ilete kwaya. Tumekosa uimbaji wa asili, na ninyi ni Wamasai, kwenye zile yale marungu tuliotumiwa ilikuwepo, kulikuwa kuna asili ya Kimasai na asili ya wanaita Kibantu ipo na hatujaona hapa. Kwa hiyo tunawaomba sana tujitahidi kufanya hivyo. Yaani wapongeze, najua ni gharama, haswa changamoto tulionao ni ya walimu, wafundishaji. Tuendelee kunoa akili sisi na kamati ile, ikiwezekana tupate watu ambao na sisi watasoma wawepo katika mazingira ya usharika wetu. Tuna changamoto kubwa sana. Tunashukuru wale ambao wametusaidia. Tunao wa Bonde la Ufa, tunaye ndugu yetu ambaye ametoka Dayosisi ya Kati, tunao wengine ambao walipatikana katika mazingira ambayo vikundi vinajua. Tunawashukuru kwa juhudi zote hizo na kwa kazi hii. Nafikiri mtaalamu atasema, lakini mimi niwapongeze sana, hongereni sana, na Mungu wa mbinguni awabariki. Tunamshukuru Mungu, tunaomba kwa sababu tukishasomewa hizi jinsi ambavyo tumefanya, kila mtu anawaza sasa boma, ng'ombe wanakuja kukamua mbuzi. Kwa hiyo basi ili tusepe zetu tu, hakuna la zaidi, si ndio? Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu tumekuimbia wewe, tumekutukuza wewe, tumeliinua jina lako katika madhabahu hii siku hii ya leo, katika usharika wetu wa Makuyuni na mtaa wa Mbuyuni. Tumeona neema yako, tumeona jina lako limetajwa hapa, sio majina yetu wala ya watu wengine. Pale ambapo tumetenda vizuri, wewe ukainuliwe na kutukuzwa, sisi tupungue, wewe uongezeke. Kushukuru kwa ajili ya kwaya zote ambazo zimeimba kutoka mitaa yetu. Tunaomba utupe nafasi tena na neema yako kwa mwaka ujao, ili tuweze kuongezeka, kwa sababu wewe ni Mungu wa maongezeko. Tuwe na kwaya zaidi ya hizi sita, ikiwezekana zote tuzije ziimbe mahali pale ambapo utaruhusu tukaimbe. Tutakapoondoka hapa kama ulivyotuleta, hayo magari, hivyo vyombo vya usafiri, kawe dereva na mwongozaji katika kila hatua, funike damuni mwako kitulinda na kutuongoza. Tukute miji yetu na nyumba zetu salama na maboma yetu, amani tuliyoiacha tuikute. Naomba neema yako itufunike kwa sababu tumefanya kazi yako. Wewe ni Mungu unayetupenda na sisi tunakupenda sana. Endelee kubariki usharika wetu na mitaa yetu. Asante Mungu kwa kuwa tumetenda yote kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.